Mimi kwa jina ninaitwa Esther Martin Shila. Hapa nilipo nipo mahali hapa nimeolewa Mizulo, lakini tuna shida ya maji. Sawa, mbunge alituambia kwamba nitawaletea visima vya maji. Tulikuwa tumekaa tukisubiria. Na maana kwa wakati huu ndio tumeanza kuona kwamba kweli mbunge ametukumbuka kwa ajili ya maji, na hivi tunazidi kumpa pongezi, aendelee kutupa maendeleo kama haya. Maana anapotupa hivi ndivyo na sisi tunavyofurahi na kumpa kampeni ili kusudi aweze kutuendelea maendeleo tena zaidi na zaidi na kuzidi kutusaidia kama sisi wamama wa Kongwe tunapotoka nje ya kijiji hiki tunapata shida, maana hata waume zetu hawaamini kwamba tunapata maji, kumbe wao wanaona tunapata vitu vingine visivyo.
Mimi kwa jina naitwa Gratiani Geraha Badieba. Mimi ni mkaaji wa hapa Mizulo. Hilo ni kweli kwa sababu walikuwa wakienda kwenye maji, hata nyumbani akikuachia mtoto nyumbani analia hovyo, kwa sababu walikuwa wanaweza kwenda kukaa hata saa nzima au nusu saa nzima, hasa zaidi saa nzima. Hivyo katika mwanaume sisi tunaobaki nyumbani hakuna chukizwa na uchungu wa mtoto kukaa na lialia kila wakati. Mwisho unamfikiri vibaya mwanamke wako wakati hatuna huduma ya kupata maji haraka. Na hivyo sasa tunamshukuru sana mbunge wetu tuliyeweza kumchagua mwaka huu kuweza kutusaidia kutuletea maji ya karibu, na tunamwombea pamoja na taifa letu liendelee kutulinda kwa amani na utulivu.
Mimi naitwa Placidia Lwegasira, naishi hapa Mizulo. Sisi changamoto ya hapa maji tunachota kwenye visima vya watu, alafu maji ya kunywa tunafuata kule Buhindi. Ndio shida tunayo sasa hivi, maji, tuna shida ya maji. Tunahangaika na maji ya kunywa sana sana au Mizulo. Kwa vile ametusaidia kutuchimbia hapa kisima, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Naitwa Elias Robert Magero. Hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hili ulikuwa ni wa shida. Ujio wa maji haya kwanza ni juhudi ya serikali ambayo inabidi kwa kweli tuipongeze kwa jitihada kubwa, kwa sababu hivi vitu tulikuwa tukiona kama ni ndoto kwa kipindi kirefu, tulikuwa tukiona kama ni njonzi, lakini nafikiri kwa kuchagua kuwa na uongozi makini, hasa diwani, mbunge na rais wa nchi kwa niaba ya serikali, wake zetu, kwa maana wanawake walikuwa wakitafuta maji haya hasa kipindi cha kiangazi, walikuwa wanayafuata sehemu mbali na makazi. Kwa hiyo kuwa na ujio huu wa maji haya, sasa hivi watu wetu tutakuwa tunapata maji kwa ukaribu na yaliyo salama na safi.
Mimi naitwa Josephina Mikaeli. Changamoto za maji, uhaba wa maji hapa Mizulo. Tuna shida za maji kipindi cha kiangazi. Maji tulikuwa tunafuata Buhindi ya kutumia ya kunywa. Tunamshukuru mbunge wetu Eric Shigongo kwa msaada huu aliojitolea kututolea sisi wananchi kuweza kupata maji Mizulo hii. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake alizozifanya.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.